Katika Bunge la Maisha, ambao mgeni wangu tayari ashawasili katika studio za Radio Maisha, almaarufu Fridah Karani. Fridah Karani, Miss President, akiwakilisha kaunti ya Embu. Kaunti ya Embu inajulikana sana na ukuzaji wa vyakula mbalimbali, na vilevile pia kaunti hii ya Embu inajulikana kupitia katika cash crop ambao ni muguka, ama ukipenda jaba, vile utakavyoita wewe mwenyewe. Hata viongozi kutoka katika kaunti ya Embu kila saa wakizungumza, wao wanatetea sana ili zao la muguka, kuhakikisha kwamba linatafutiwa soko zaidi na kadhalika. Kahawa pia ipo katika kaunti ya Embu, ambao tutazungumzia masuala mbalimbali. La kufurahisha zaidi kuhusiana na huyu Miss President ambao tuko naye kwa hivi sasa, Mheshimiwa Fridah Karani aliwania kiti cha useneta katika hii kaunti. Kulikwenda namna gani? Je, aliipata tikiti? Je, hiki kiti hakukichukua ni kwa sababu gani? Lakini tusiandike na mate na ilhali wino upo. Fridah Karani mwenyewe yuko katika studio zetu za Radio Maisha.
Hiyo introduction imebamba kweli. Ile wanaita magnanimous.
Yes.
Lakini iko sawa, inatosha gari.
Mheshimiwa, karibu.
Asante.
Habari yako mheshimiwa?
Niko mzima.
Ehe.
Nashukuru.
Ehe.
Ni buheri wa afya na nina raha tele.
Ndio. Hivi tuseme ulichukua hiki kiti cha useneta ama kulikwenda namna gani?
Kiti cha seneta kilinichenga kidogo.
Ehe.
Lakini kama tunavyosema, jambo lolote likitendeka katika maisha yako, lazima pia uwe uko ile tunaita uwe on point.
Ehe. Okay.
Lazima uwe unaweza wewe mwenyewe kujua wapi mambo yalikwenda sawa, wapi mambo yalikwenda mrama kiasi.
Okay.
So kiliniponyoka kiasi, lakini si sana, manake mimi ninao watu ambao walinichagua.
Ehe.
Na ninasemanga kila wakati ya kwamba walonichagua, I am their senator.
Ehe. Kwa hivyo unasema kwamba we fight for another day.
We live to fight another day.
2017 we are coming back?
2027 tuko ndani.
I don't know why. 2017, 2027. Why am I confusing the two? 2027, are we coming back?
Kabisa.
Na kuna wale ambao kwa hivi sasa tangu maybe wabwagwe hata simu wachukui. Wewe unachukua simu?
Mimi nachukua simu, WhatsApp yangu iko open.
Okay.
Sijaficha read receipt. Mimi ukiona WhatsApp nimekuweka blue tick, jambo next utaona ni reply.
Okay.
Manake tunataka kuhudumia watu kwa kushika, kwa kuwa tuna mazungumzo na wao, kushikania na wao, kuwa pamoja na wao. Na njia ile nzuri ni mawasiliano tu.
Alright. Okay.
Naam.
Mheshimiwa, how does it feel losing a seat? Campaigning left, right and center, mheshimiwa. Unajua using resources. We paka unaona kwamba hii kiti niko nayo. And then ukija kuambiwa oh sijui ward gani ni mbili, ward sijui gani ni tatu. How does it feel losing a seat, mheshimiwa?
It's not a good feeling. Manake unapoingia katika ule uwanja, unaingia kwa ule uwanja ucheze, uchenge kidogo, ushinde. Lakini pia nafikiri Mungu amenijalia kimaumbile na pia kimasomo. Mimi ni mwanasaikolojia na mwana sosiolojia. Hata kama wanasema mganga ajigangi, nilijaribu kujiganga kidogo, nikajiambia hapa ni pata potea.
Okay.
Manake you put your best foot forward, lakini yule mpigaji kura ndiye ataamua nani anatosha gari. Yeye ndiye anajua kama anachagua story ama anachagua sera ama anachagua mtu ambaye amemjua muda mrefu, pengine mimi amenijua tu miaka 4 hivi. Hivi tunaachia yule boss wetu ambaye ni mpigaji kura anaamua. Na akiamua, the best thing ni kukubali, manake kama tumeenda interview zote, mpigaji kura ametufanya interview, ametufanya msasa na akaona yule mmoja ndiye anaamua, inabidi tu unakubali.
Zile message za "Don't worry, there's another next time, mheshimiwa, don't worry," huwa zinauma ama kuna vile zina encourage?
Hazi encourage, haziumi, lakini pia hazi encourage. Na ujue, kwa mfano mimi nilikuwa mfanyikazi wa umma, nilikuwa mkufunzi pale katika chuo kikuu kilichopo pale Embu. Na pia kuna wale wanakuuliza, kwani ulikuwa umetoka university?
Ehe.
Ulikuwa umeacha job? So ni kama inakuwa kama sindano vile.
Kejeli ile.
Lakini unajitia nguvu.
Okay.
And you live to fight another day.
Alright.
Naam.
Mheshimiwa, ulipata kura ngapi?
Nilipata kura 21,000.
Ehe.
Naam.
21,000.
Yes. I have a followership. Niko na watu ambao wananiita senator.
Okay.
Yes.
Ah, ulifanya vizuri sana bana. 21,000. Okay, kwa hivi sasa maybe tumepata kuona kuna wale watu ambao maybe walibwagwa katika viti mbalimbali hapa nchini Kenya, Mheshimiwa Fridah Karani.
Naam.
Na wamepata appointments maybe katika counties, katika national government na kadhalika.
Naam.
Maybe kuna kitu kimekuja your way?
Hakuna kitu ambacho kimekuja my way, manake pia nimekuwa makini sana kutotafuta nyadhifa. I'm a bit selective na ile kitu ambayo natafuta kufanya, manake pale katika kaunti ya Embu sifikiri gavana wetu na timu yake wanafanya ile kuita watu. Lazima uapply, uende kwenye msasa, upigwe msasa, kisha uone kama unatosha. Hivi mi sikutafuta chochote kwenye kaunti, manake nataka kuendelea kufanya kazi yangu ya useneta. Lakini pia si kama unavyojua, baadaye kwa kipindi kuna jambo ambalo linakuja kubwa.
Yeah, big thing.
Big things.
I hear there.
Si ndio? So hata tukirudi 2027, we are coming back bigger and better.
Big and better. Kitu ambacho nakizungumzia ni kuhusiana na kipindi cha Miss President, by the way, ambao bado upo pale na upo sana.
Nipo ndani. Ah, nipo ndani. Eh? So many months later bado nipo pale.
Okay, unaweza kucheki mida ya saa 2 kamili mpaka saa 3 katika runinga ya KTN pale Miss President. Mheshimiwa, kwa hivi sasa vumbi limetulia, siasa tumemalizana nayo, gavana ashachaguliwa upande wa Embu pale vile, ambapo gavana kama kawaida ni Mheshimiwa Cecily Mbarire pale vile.
Naam. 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 Naam.
Maybe compare and contrast maybe the other government na 30 days za Mheshimiwa Cecily, unaweza kusema namna gani?
Nafikiri wakati huwa Yes.
Are we in the right track as far as kile kitu is concerned upande wa Embu pale?
Yes, we are. Maanake mi naona tofauti kubwa sana vile ambavyo Mheshimiwa Cecily Mbarire anafanya kazi siku zake za kwanza 30, na ninavyokumbuka siku za kwanza 100 za gavana aliyekuwa. Na nafikiri ile jambo ambalo linajitokeza sana ni kwamba huyu mtukufu, by the way, gavana ni mtukufu, hapana mheshimiwa, it's His Excellency. Mtukufu gavana pale Embu, mambo anayoyafanya anaweka kwenye mtandao. Kama kuna mkutano tunaona anafanya kwa uwazi. Kama ni zile appointment za mawaziri wa jimbo iko wazi, iko kwenye mtandao. Na nafikiri ni jambo nzuri sana, manake anatumia mitandao ya kijamii ambayo ni mitandao ambayo almost everybody anaweza kupata mahali popote alipo.
Alright.
Hapo awali si kuona hilo jambo.
Okay.
Naam.
Mheshimiwa Fridah Karani, bila shaka ulikuwa na agenda, ulikuwa na azimio as far as the big county of Embu is concerned, na kuwania kile kiti cha useneta vile ambao ulifanya katika uchaguzi ambao umepita, bila shaka ilikuwa ni oversight, kuangalia vile mambo yanavyofanyika katika county na kadhalika na kadhalika.
Naam. Naam.
Ni kitu gani kilikuwa kimekudhi sana katika county ya Embu mpaka ukaamua now I want to become the senator, I fix this thing?
Jambo ambalo lilikuwa limenitia wasiwasi kidogo likafanya nikataka kuwania ni jambo sana sana la public participation. Manake essence ya kuwa na ugatuzi ilikuwa ndiposa umma katika jimbo iweze kuhusishwa katika mambo ambayo kaunti inafanya na yale maamuzi kaunti inafanya. Mi nilikuwa nimeona hilo jambo halipo, na ilikuwa pia ikifanywa inafanywa kwa njia ambayo haieleweki. Hivi hatukwenda public participation, lakini kuna form mahali nasema watu walienda public participation.
Okay.
Pia sikuwa nimefurahia ya kwamba yule gavana aliyekuwa hapo awali hatukuwa tunamuona. Maanake unajua wapigaji kura wanasemanga tu hata kama hafanyi lolote angalau tumuone. Yule gavana hatukuwa tunamuona.
Okay.
Na pia Embu kulikuwa na uvujaji wa pesa sana na rasilimali sana sana, kiasi kwamba wakati wa COVID-19 sidhani kama kaunti ya Embu iliweza kufanya lolote. Hata kama aliyekuwa waziri wa kitaifa wa afya wakati huo alijaribu kuja pale Embu, lakini zile services, zile huduma zilikuwa zinafikia mwananchi.
Okay.
Na pia hospitali ilikuwa imekwenda chini kabisa. You know, if a hospital is not working, kama una ile healthy nation, watu hawana afya, basi hawataweza kufanya kazi.
Okay.
So haya mambo matatu manne hivi yalikuwa yamenitia kiwewe sana.
Kuna kitu ambacho pia vile vile pia ambacho Embu ni pahali ambapo kunajulikana kwa ukulima wa mazao mbalimbali.
Naam.
Ushaona, lakini bado pia mkulima wa Embu pia atakuwa akipiga nduru na kupiga kelele. Ni kitu gani ambacho kiko right as far as kilimo is concerned upande wa Embu, mheshimiwa?
Nafikiri lile jambo liko sana sana kwa wakulima ni kuna wale tunaita middlemen ama macartels wako wengi sana. Manake unaona pato la mazao fulani yako juu, nitakupatia mfano, lakini ile pato ambayo mkulima anapata ni kidogo sana. Tukianza kwa mfano kahawa na chai, na pia kulikuwa na ule mswada ulikuwa unazungumziwa bunge wa kahawa na chai. Unapata mkulima wa kahawa anapata pato kidogo sana kwa kilo, lakini ile kilo ikienda katika auction pale Mombasa na pia ikienda katika nchi za nje inapata pato kubwa sana, lakini unapata mkulima anapata shilingi 2 kwa kilo, na pengine ile kahawa ilinunuliwa shilingi 600 kwa kilo. Na pia kuna mazao mengine ambayo yanavuma sana Embu, mazao ya makadamia.
Na hiyo muguka ambayo ni aina ya miraa hivi, pia hiyo mmea iko na mapato mengi sana, lakini mkulima anafinyiliwa sana.
Okay.
Naam.
Anafinyiliwa na kina nani?
The cartels.
Oh, cartels.
Manake nikikuja kwa mkulima, ninachukua zao tuseme kwa kilo, kwa shilingi 70 kwa kilo. Lakini mi nikienda kuuza nauza hata shilingi 500 kwa kilo.
Okay.
Hivi hii 430 shillings haifikii mkulima angalau hata nusu yake. Unapata mkulima anapata tu like 10 bob ikiwa ile bonus.
Hii cartel imezungumziwa sana mheshimiwa, katika national government cartel, katika county cartel na kadhalika.
Naam. Naam.
Everywhere is cartel. Do you have a solution for this cartel?
Yes.
Can we fix the cartels?
I think tunaweza fix, eh? Manake hawa cartel ni wenzetu na cartel tu ni jina kubwa ya mpigaji biashara. Na unajua kazi ya mpiga biashara ni kuona opportunity anainyakua. So yule cartel ako pale katikati anakuanga ameona opportunity ya yeye mwenyewe kuchapa biashara yake na apate ile faida ambayo anataka. So these cartels, kama tunaweza kuwa na negotiations na wao na serikali, unajua ile jambo ambayo inaletanga shida sana ni kuwa ya kwamba hizi cartel sometimes is very senior government officials wako pale. So even when you're calling for negotiations, when you want to like kuwapiga direct, inakuwa haiwezekani. Maanake unataka kutumia mifumo ya kiserikali, lakini kumbe ni serikali iko pale ndani.
Okay.
So lakini nafikiria for me the best thing ni kukaa na wao, tuweze kuzungumzia ya kwamba tuweze kuinua watu.
Okay.
But as you know, in governance wanasemanga yule ambaye anakuwa governed akikuwa akiwa oppressed is when governance is good. Maanake tena hutaki kuinua watu kiasi ya kwamba they become ungovernable. Hawawezi tawalika. Lakini as far as mazao ya mkulima iko concerned, mimi ninaomba ya kwamba tuweze wale macartels, wale businessmen, wale middlemen, wale agents wakubali tu angalau waongeze ile pesa kidogo ambayo mkulima anapata kabisa.
Wanaweza kupata ajikimu zaidi. Neighbor county yenu ni Meru bila shaka. Ndio mmeboda nayo pale vile.
Naam, naam.
Ehe. Na kwa hivi sasa kumekuwa na vuta nikuvute last week kati ya Gavana Kawira Mwangaza.
Meru moshi tu.
Ushaona? Na ma MCAs kutoka upande ule.
Naam.
Ma MCAs wakisema tunakupigia simu hatukupati, tukitaka hatuwezi kukupata.
Ehe.
Oh, sijui umemteua bwanako na kadhalika na kadhalika. Ukiwa elected kwa mfano kama governor, unaweza kupatia appointment bwanako? Can you appoint your husband?
Nakwambia ulivyoliuliza hilo swali, nashindwa nitalijibuaje, lakini mi nasema ukitoa ile title governance, unabaki na nani? Unabaki na mtu ambaye anaweza kazi, mtu ambaye ako anafikiria, pengine mtu ambaye ni innovative.
No.
Na kabla sijajibu hilo swali, naomba nikutoe mbali kidogo pamoja na msikizaji wetu, nikukumbushe hapo awali tumekuwa sana sana na viongozi, maraisi na magavana wanaume, na wake zao wamekuwa wanafanya kazi fulani fulani. Kwa mfano ofisi ya First Lady ambaye kwa sasa ni mtukufu Rachel Ruto, ako na ofisi ya First Lady, na serikali inaweza kupatia hiyo ofisi yake kiwango fulani cha pesa, ndiposa aweze kuendeleza kazi yake kama mama taifa. Nafikiri gavana si tofauti, maanake gavana ni rais katika kaunti.
Tumekuwa tukiona pia magavana pia mabibi zao pia, oh, first lady yuko na majukumu fulani fulani pia magavana wa kiume.
Naam, si ndio?
Ndio.
So mi nafikiria na najiuliza, at what point did it become wrong? Is it because yeye aliweka mambo yake kwa meza, ama pengine ikaonekana sasa ni makosa, akafanya kwa uwazi tukaona haifai? Na je, pengine kama angeifanya chini ya maji huku kwenye meza huku chini, na kwa yule bwana yake anafanya kazi na hatujui, je, ingekuwa makosa? Hiyo ni tafakari tu nampatia msikizaji wetu. Lakini kibinafsi nafikiria haifai kuonyeshana hadharani ya kwamba tupatie waume zetu kazi. Ingekuwa mimi singefanya vile. Manake tena tunataka kuset precedence ya kwamba kama unaweza mpatia mme wako kazi, basi chukua watoto wako weka kwenye serikali, chukua cousins wako weka kwenye serikali, na watoto wa dada zako na it gives a bad picture ya kwamba serikali inaweza kuwa run by a family. Na pia unakumbuka yule mume wake pia alikuwa anaonekana katika mikutano ya kiserikali na ikaleta shida sana katika mitandao ya kijamii.
Okay.
So nafikiri lile si jambo ambalo linafaa, manake tunasema na tunapinga ya kwamba viongozi wasipatie familia zao kazi. Manake kuna watu wengine ambao, yani ukianza kupatia mtu wako wa familia kazi, ina beat ile qualifications ya mtu mwingine ambaye ako huko nje.
Okay.
So nafikiria halipo jambo linafaa sana. Ngaweje mniruhusu tu msikilizaji wangu nimpe hongera, manake anao ushupavu mwingi sana, anao confidence ya kusimama pale na kusema this guy is talented. Huyu ni mtu mzito, anakuwa youth patron. Hapo ni sawa, lakini kidogo alikosea.
Alikosea.
Naam.
Asante sana mheshimiwa. Kwa hivi sasa Farida, Swala ambalo kidogo linamfanya Mkenya ajiulize maswali mengi ni insecurity hapa nchini Kenya.
Mm. Mm. Mm.
Na ni hivi majuzi tu tumeona visa mbalimbali.
Naam.
Tumeona kupotea kwa watu.
Mm.
Ni wiki tu hii mwanahabari kutoka Pakistan pale vile pia amekutana na mauti yake katika njia ambayo haieleweki kwa hivi sasa.
Naam. Mm, mm.
Ni vitu ambavyo vinaangaziwa, ni kitu ambacho kinafanyiwa utafiti na kadhalika.
Mm.
So alafu kumekuwa pia na security kuvamiwa katika sehemu zinginezo hapa nchini Kenya, kuuliwa kwa watu, kuibiwa kwa mifugo, yani insecurity imekuwa ni jambo kwa hivi sasa ni kana kwamba halishughulikiwi.
Naam. Kuibiwa kwa ng'ombe, naam. Mm.
Maybe wewe kwa mfano pale unaposit ukiwa katika Miss President, kile kitu chako unakifikiria kama kiongozi wa nchi, maybe ukipiga assessment kwa hivi sasa insecurity hapa nchini Kenya unaona iko namna gani, na how can you fix this, mheshimiwa?
Mm. Naam. Mm. Mm. Usalama generally Kenya, wacha niseme nikiipatia percentage naweza ipatia around 70%. Maanake isipokuwa vile visa ambavyo vinajitokeza tokeza hivi kwa kitaifa na kwa runinga na redio, ukiangalia generally katika vijiji vyetu pia security iko chini kidogo. Manake kule chini tunaita petty crimes, lakini ile jambo ambalo media inaweza kuchukua na kuweza kuangazia linatokea likiwa jambo kubwa sana. Lakini ikija mambo ya usalama katika nchi ya Kenya, naona zile sekta za usalama ambazo zimezidiwa zaidi ni kama hizo sekta za mauaji, iwe ni ile tunaita extrajudicial ama killing ama special killing ama tu ile tu tunaita tu utovu wa nidhamu. Pia kumbuka kuna usalama wa chakula, na ninataka kuangazia usalama wa chakula ndiposa nikikuja kuzungumzia about wizi wa mfugo na nini na nini, tuje tuelewe mahali tunatoka. So kwangu mi nafikiria usalama Kenya imedorora sana. Even when you're walking around huwezi jua utatafutwa wakati mgani na ni wakati mgani hutatafutwa. Pia wanarika wetu tumeona tangu last year.
You as politician, you worried?
Yes, I'm very worried.
Okay.
Usisahau kwamba Embu, na pole kwa kufungua hiki kidonda, tulikuwa na the Kianjokoma Brothers. Nilikuwa kati kati ya yale maneno. Yaani ile jambo unasema unasikianga Nairobi nini nini, alafu jambo linakuja kwenye mlango wako. So for me limeniguza na ninasikia ule uchungu. Na for me I think hakufai kuwa na uuaji wowote. Manake pia katiba hata inakataza ile inaitangwa death sentence. Hakufai kuwa na uuaji wowote kama hatujahamasishwa yule kijana, yule mtu, yule mwanaume, yule mwanamke amefanya nini. Nafikiri tukianza hapo itakuwa ni afadhali. Lakini hakuna mtu anafaa kutolewa uhai ati ya kwamba tunadumisha usalama ama tunajaribu kuzuia usalama mahali. Naomba niguzie kidogo tu katika tu hilo jambo la usalama wa nchi generally. Nizungumzie jambo ambalo nilisikia aliyeteuliwa waziri wa usalama, Profesa Kindiki. Alisema juzi ya kwamba hata kama inamaanisha aende akaishi katika hizo areas ambazo kuna cattle rustling, katika area ambazo kuna piganwa na mahali kuna uuaji, kama ni kuishi huko atataka kwenda kuishi huko. Na nikafikiri ni jambo tofauti sana. Maanake of course he didn't mean ataenda kuishi huko yeye mwenyewe, but alimaanisha ya kwamba macho yake, masikio yake atakuwa pale ground.
Ata visit sana hizo area.
Agents wa ata visit hizo sana area, na pengine ata reinforce his presence through his agents katika zile area. For me I think hiyo ndio step ya kwanza ya kuweza kusuluhisha yale mambo ambayo tumeona na kuzuia yajayo.
Okay.
Kuhusu uuaji wa mwanahabari, mimi hilo ni jambo ambalo nalikemea kwa nguvu yote, manake you don't mute the media. Media ndio sauti ya mwananchi. Hivi unapowaua, manake kuna jambo tu lililokuwa nyuma, pengine alikuwa analifumbua. Mtu akawa tu uncomfortable. Ningeomba ya kwamba tusijaribu kuziba media mdomo wake, manake media is the one that connects the people and the government. What the people cannot say, media anaweza sema. Ile kitu pengine serikali ajui kuambia wananchi, media atasaidia kubreak hilo jambo down na pia mwananchi atapata ile information.
Okay.
Kwa hivyo kifo cha Shad kimenitia huruma nyingi sana.
Tukisalia hapo katika media bado, maybe do you think kwamba maybe kuna national station kama it's a national station, na kuna vile pia vernacular pia stations, Do you think kwamba maybe zile play role yake vizuri katika post electioneering?
Naam. Naam. Naam.
Kabisa kabisa. Kwanza katika hamasisho, unajua kunaweza kuwa kuna mama Muembu pale ako mashinani, hai pengine ashiki Kiswahili sana, ama pengine program za Radio Maisha zikipita pita pengine hazipati, lakini ile radio ambayo inazungumza lugha yake inamsaidia sana. Na pia unajua zile radio ni kama frequency ziko tuned kuingia mpaka mashinani. So nafikiri radio, especially radio, ni kitu muhimu sana katika hamasisho la wananchi. Na katika shughuli yangu ya kuwa Miss President, kuna project moja ambayo nitakayochukua ya kudistribute information gadgets katika kaunti zote. Unajua wadhifa wa Miss President ni wa nchi nzima. So I'll ensure at least kila familia inayo gadget moja ya kutransmit information kulingana na uwezo wao.
Either radio or TV.
Either radio or TV. Manake lazima wananchi wa Kenya waweze kujua nini inaendelea.
Mheshimiwa, talking about 50 million.
Yes.
Yote utaketa for?
50 million ni watu, lakini ukienda kwa households hazifiki 50 million.
Okay.
Na pia unajua pia Miss President kazi yangu itakuwa kutafuta donors.
Fundings,
Na already wako wale ambao wanatusupport katika Miss President, UN Women, Canadian Embassy, European Union, those are serious partners, development partners.
Okay.
Nitaweza kuwaleta on board.
Swala lingine ni kwamba unajua kuna mambo mengi yanazungumziwa sana, maybe ni kwa nini wanawake hawajitokelezi katika nyadhifa mbalimbali za uongozi hapa nchini Kenya. Kuna wale watasema community zao zimewakandamiza.
Naam.
Kuna wale watasema kwamba maybe wanaogopa.
Naam.
Do you think kwamba pia security or insecurity ili play a big role maybe katika the numbers we are seeing maybe za wanawake katika nyadhifa mbalimbali za uongozi hapa nchini Kenya?
Wacha nianze na mfano wangu. Niseme ya kwamba mimi siku encounter any insecurity issue. Manake jambo moja niligundua ni kwamba vile unavyojibeba ndivyo wananchi wanavyokubeba na ndivyo wanasiasa wale wengine wanavyokubeba.
Fafanua kujibeba.
Yeah, vile yani unaonekana ukiwa mtu mwenye maadili. Na pia kama ni lugha yako ni lugha chafu chafu, maanake ukimwongesha mtu lugha chafu, tena we ni mwanamke na kuna mwanaume na kuna vile Kiafrika wanaume na wanawake wanakaa, then for sure unaweza experience some kind of violence. So personally naweza sema mambo ambayo yalifanya nisiweze kuencounter violence ni kwamba nili make sure lugha yangu si lugha ya uchokozi. Na nika make sure pia timu yangu si timu ya wale tunaita goons. Because for there to be a fight and to be insecurity, lazima kuwe kuna mwenye alichokoza yule mwingine na yule mwingine akaamua pia kuretaliate.
Okay.
So mi nilihakikisha ya kwamba timu zangu zinafanya kazi kwa undani, wala si kujishughulisha na matusi kwenye mitandao na pia kupigana huko nje na kule kwenye mitaa.
Okay.
Nafikiri hiyo ilikuwa tofauti. Wanawake wengine wanasema ya kwamba wame experience violence, violence hata not only ya kupigwa ama wao wenyewe kuumizwa kimwili, but pia unapata kama posters zao zinatolewa na their fellow men, men politicians, inakuwa ile pia ni form of violence. Na pia nikaona kuna generally uoga wa mwanamke kupiga ripoti kwa polisi.
Okay.
Maanake tena ukienda kwa polisi unapata mwanamume. So pengine tukianza kwa polisi tuanze tuweke wale watu ambao wako in charge of kureceive such reports wakuwe wanawake wanao feel the pain.
Okay.
So na wale ambao wana perpetrate ile violence watreatiwe kama suspect, na pia wakuwe, yani they just be subject to disciplinary measures, zile nini za nidhamu, ndiposa wajue hata wakivai next time kutakuwa na consequences za violence yako. Na nafikiri IEBC pia walifanya kazi nzuri kwa hiyo.
Okay, kitu chingine tukiwa tunamalizia, Mheshimiwa Fridah, kukiwa na insecurity pahali, mwanamke anakuwa affected zaidi.
Yes.
Maanake mwanamke ndo anataka ajue watoto wake watakuwa namna gani. Mwanamke unajua tena pia maybe hatakuwa na hizo nguvu za kukimbia kama mwanaume.
Naam.
Anakuwa affected katika sehemu mbalimbali.
Naam.
According to you are a leader, we ni mmoja wanawake tajika hapa nchini Kenya ambao muko katika uongozi.
Naam.
Do you think kwamba women leaders they are playing their role to make sure kwamba maybe tuko na nchi ambayo iko sawa kiusalama?
Kunao wanajaribu. Lakini je, wajua kuna mwanamke ambaye alikuwa shujaa sana pande za Turkana kupiga insecurity? Do you know she was killed? So najaribu kumbuka jina lake, silikumbuki. Na hilo jambo pia likatutia sana kama wanawake, manake tuna group tumeform, ama tuseme group ya activists, gender activist, ikatutia kiwewe kidogo, maanake yule mama alikuwa amejitolea Turkana kweli na akafa. Na kile kifo cha yule mama, je, wafikirie kiliwa set back wanawake wengine wangapi? Hata kama Fridah alikuwa amejipanga kutokea na kupigana mambo ya insecurity, tena maanake nina value maisha, sababu ninao watoto, ninao familia ya kutunza. Kwanza I'll set Back.
Of importance is life.
Is life. So nafikiri wanawake pia hawachukuliwi vizuri, sijui kama strategy zetu ndizo hazifai, lakini nimeona sasa mimi najua mwanamke anaweza jitolea kutafuta usalama, lakini kuna ishu ya maisha yake. Jambo lingine ni kwamba naomba tuangalie mambo ya ubadilikaji wa tabia nchi almaarufu climate change. Ile kitu ambayo inaleta some of these insecurities ni watu tu kutafuta vyakula vyao na vyakula vya mifugo. So kama mimi nikiwa kwangu, nikiona kwangu kumekauka, nikija kwako, naja na mifugo wangu na ngamia wangu na mbuzi wangu, na twaja kula mahindi yako, manake the pastures are greener on your side. Sasa na wewe hutaki, unanifurusha, tunaanza kufurushana hapo. So nafikiria pia serikali iliyoko sasa, na mimi kama Miss President, by the way I'm a climate action champion. Mimi kama Miss President nitachukua wadhifa huo kuhakikisha ya kwamba zile mikakati ambazo serikali inachukua kuaddress ubadilikaji wa tabia nchi, pia mimi nitakuwa kipaumbele, tutashirikiana, lakini kuna mambo yale pia mimi nitafanya as an individual kuhakikisha ya kwamba tabia nchi hapa nchini inakuwa addressed. And one of the most effective strategies nataka kusema katika Radio Maisha leo, mambo tu mawili. Kitu ya kwanza, tunapopanda miti tuache kupanda miti kiholela. Tuache kupanda eucalyptus na mambo mengine, tupande bamboo. Ninayo project inaitwa bamboo forestation. Tupande bamboo. Jambo la pili, kuna janga la ukosaji wa chakula hapa nchini. Kuna wasichana na watoto wengine ambao hawaendi shule manake ya njaa. Wengine wanaenda shule because of the school feeding program, but it is not working for them. Badala ya kupanda huko kwetu tunaita mevariti. I think it's cypress or something, eh? Na the eucalyptus trees zile tunataka ambazo zile zinaharibu tu, zinaharibu environment. Let us plant fruit trees and call them food forest. Manake yule mtoto akiwa pale shule akipatwa na njaa, kama kuna mchungwa umezaa pale, kama kuna mwembe, yes, kama kuna muavocado, muavocado yaitwaje kwa Kiswahili?
Atakula matunda. Mparachichi.
Parachichi, naam. Kama kuna mparachichi, yule mtoto anakula kisha anapata nutrition, na pia tunaangalia tabia nchi.
Okay, kwa sekunde 5 tu peke yake.
Naam.
Are you taking this thing, Miss President?
Miss President, definitely. Ninaomba msikizaji wangu, tafadhali pigia sera zangu kura. Kura inakuja mwezi ujao kutoka tarehe 10 hadi tarehe 17. Pigia Fridah kura na nitatembea katika kila kaunti. Kila kaunti itakuwa at least na project moja ambayo Miss President anafanya. Kwa hivyo naomba mtupigie kura, tukuje tulete ile mabadiliko tunataka kufanya na tuweze kushirikiana na nyinyi. Na pia msikizaji wangu, sifichi namba yangu ya simu. Ukiweza kunipigia, wasiliana nami katika WhatsApp katika namba 0708 14 24 84, 0708 14 24 84. Thank you.
Thank you very much. Asante mheshimiwa, and all the best, Mheshimiwa Fridah.
Thank you.